Shirika la Afya Duniani WHO limefuta uteuzi wa Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe kama balozi wa nia njema wa shirika hilo. Amenukuliwa akisema mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus, "Nimesikiliza vizuri wale wote ambao wameelezea hisia zao." Awali alikuwa ameisifu Zimbabwe kwa kujitolea kuboresha afya ya umma, lakini wakosoaji walisema kuwa mifumo ya afya nchini Zimbabwe iliporomoka chini ya utawala wa Mugabe wa miaka 30. Wafanyakazi mara nyingi hukosa kulipwa na madawa wakati mwingine kukosekana, huku Mugabe mwenyewe mwenye umri wa miaka 93 akiwa anasafiri nje ya nchi kupata matibabu. Tedros alisema ameongea na serikali ya Zimbabwe na kuamua kuwa kumvua Mugabe wadhifa huo ni kwa manufaa ya WHO. Alisema anasalia kujitolea kufanya kazi na nchi zote na viongozi wake kujenga huduma bora za afya. Uteuzi wa Mugabe ulikosolewa vikali, serikali ya Uingereza, waziri mkuu wa Canada na mashirika mengine kadhaa pamoja na watumiaji wa mitandao ya kijamii ni kati ya wale ambao walikosoa uamuzi huo. Kufuatia kukosolewa kutoka kwa mashirika ya haki za binadamu na kushangazwa kwa mataifa mengi wanachama, WHO haikuwa na lingine ila kufuata mpango wake wa kumvua Robert Mugabe wadhifa wa balozi wa nia njema.